Yanga amekula red card pale, sisi Ibrahim Bacca alichokifanya sisi tunaona poa tu. Yaani ile tena ingewezekana angevunja hata kuvunja, sisi tungeona poa, lakini kwa sababu Ibrahim Bacca pale anatumikia nini? Klabu yake. Huku kwenye national team ikifungwa inafungwa taifa zima, haifungwi watu wachache ujue. Ikifungwa inafungwa taifa zima. Yaani leo tulitegemea tusubiri posti ya mama hapa ikishangilia kama jana posti aloiposti mama jana ameshangilia, amefurahi, watu wamefungwa, wengine wameshinda. Basi na leo tulitegemea tupate posti, lakini haiwezi kwa sababu tumeshafungwa. Itakuja ya pole ya pole inaumiza. Kwa hiyo mimi ndugu zangu nimeumizwa na matokeo, na niseme tu tunaenda kwenye mashindano, lakini tunahitaji timu yetu iliyo bora ambayo tunaamini ikiitwa sisi tutapata matokeo mazuri kwenye haya mashindano.
Una hali gani Bamkwe? Una hali gani Bamkwe? Umeumia jana na umeumia leo.
Mimi jana sijaumia sana.
Jana ukuumia.
Yaani inawezekana na nikawa sijaumia kwa sababu bado naongoza ligi. Aliyenifunga ni mtu asiyejulikana. Hivi mnaelewa maana mtu asiyejulikana?
Azam hajulikani.
Yaani wake ni nani ambaye anaweza akanitambia mimi? Yaani hao mashabiki wa madunduka mimi tayari nishawapa adhabu. Yaani kwenye mpira kuna kitu kimoja kinaitwa, naomba mnielewe kwenye mpira. Yaani kwenye mpira Simba anamtambia Yanga, Yanga anamtambia Simba. Mimi kwenye ligi msimu huu naongoza ligi, mtani wangu ni Simba, tayari nishamkanyaga. Nataka nini kingine? Kama nikusajili, nikimtaka mchezaji yote kwenye timu yake naenda nachukua na mnyanyasa. Mimi yule hawezi kunitambia. Azamu atatambiana kati ya tajiri Bakhresa na GSM. Huku mtaani shabiki wa Azamu simuone kunitambia. Ndio maana anatembea na kifua mbele kabisa na enjoy maisha.
Shida haiko mtaani.
Shida haiko mtaani. Shida iko kwa tajiri, kwa tajiri. Yaani matajiri ndio wanaotambiana. Yaani Bakhresa na GSM. Huku mtaani mimi natambiana na nani? Hebu nitajieni shabiki wa Azamu ambaye mnamtambua maarufu anaweza akanitambia hata huko kitaani. Mimi mashabiki ninawajua mtaani tuliopo, Simba na Yanga. Shabiki wa Kola akinitambia mimi nachukua goli la Chama na weka pale kwenye posti yangu, kijili anajiweka, shughuli imeisha. Utafanyeje? Mimi nachukua pale naweka kidude, utanitambia saa ngapi? Mimi jana sina maumivu shekhe. Maumivu mimi ninayo leo, timu ya taifa imepoteza mchezo.
Lakini wamefurahi, unajua.
Wakina nani?
Wapinzani wamefurahi.
Wako nafasi ngapi?
Zile kutoka zile tano wamebakiza mbili.
Wamemfunga nani? Wamemfunga ngapi? Wamemfunga nani?
Wamefunga Azam goli 2 Zanzibar.
Yaani Azam, yaani hao mnaosema nyie madunduka wamefurahi. Wamefurahi, wameshinda jana.
Kutoka kwenye pointi 5 ambazo walikuwa wamezidiwa zimebaki 2.
Yaani wao wanachofurahi ni kwamba
Zile watazitafuta kwa tochi mwanangu, pale si hatutoki tena. Pale kuna msumari wa jahazi. Tunaumaliza huu mpaka mwezi wa 12 tuko pale kileleni, na mtakuja kushangaa tu kwamba tutachukua ubingwa kirahisi kuliko miaka yote. Yaani hakuna ubingwa mwepesi ambao tutaupata kama mwaka huu.
Bwana, tuzungumzie kuhusu hili hapa.
Na huyo Azam tutakutana tu.
Djigui Diarra kwa michezo takriban 8 hajaruhusu, lakini hapo jana amekutana dhidi ya Gibril Sillah. Mchezo uliomalizika Gibril Sillah aliweza kumfunga tena na bado anaendeleza uteja ule ule kwa Djigui Diarra. Nyinyi wana Young Africans, Djigui Diarra Gibril Sillah mmemfanya nini?
Football, yani kuhusu Diarra kuruhusu bao dhidi ya Gibril Sillah ni football tu. Yeye akipata nafasi anafunga, sio yeye. Hata jana Faisal angefunga mngeweza kuzungumza hayo hayo, lakini hakufunga, wala hakuna swali kwa nini jana Faisal hakufunga dhidi ya Yanga. Kwa hiyo ni football tu. Muhimu ni kwamba Yanga tuko kwenye focus ya msimu. Focus ya msimu ni ubingwa na bado tuko kileleni. Focus ya msimu ni kumnyanyasa Kolo, bado tumeshamfunga mara 4, tunataka tumkanyage mara 5. Kwenye focus yetu ya msimu si bado tunaishi maisha. Yaani hivi wewe, mimi ngoja niwaambie kitu kimoja. Duniani mimi nifungwa na timu zote lakini sio Simba. Mimi hapa binafsi, yani kama God Yanga, nifungwe na timu zote duniani lakini sio Simba. Nikizungumza, yani kama nitacheza ligi, nitapoteza mechi 3 4 na vilabu vingine, lakini sijafungwa na Kolo na mnyanyasa. Mimi enjoy maisha. Na sidhani kama kuna shabiki wa Simba ana enjoy kufungwa na Yanga. Kama yupo basi aendelee kushangilia Azam akitufunga, alafu sisi tuendelee kushangilia tukiwa tunawafunga. Yaani ina maana viongozi wao wameshindwa kuzicheza mechi dhidi ya Yanga. Wanafungwa na Yanga tu kila siku, ila wao wanaishangilia Azam. Basi waame timu. Waame sasa hivi wavue jezi za Simba wakashangilia Azam, tujue kwamba Azam ina mashabiki. Usiku mwema.
Wanadai ya kwamba uteja umepotea tayari.
Usiku mwema.
Uteja umepotea Godi.
Kwa nani?
Eh?
Kwa nani?
Kwa Azam. Kwenye ligi.
Wachezaji wanaocheza ligi ya nyumbani.
Na ligi yetu ni namba 5 kwa ubora Afrika. Tunahitaji squad yetu ambayo tutakuwa tunaiona kama ambavyo Hemed Morocco amefanyaje? Ameifanya yeye. Tunaona Mwaikenda anakula ubavu wa kulia, Shabalala Zimbwe anakula mbavu ya kushoto, ndani Dickson Job, Ibrahim Bacca, Bakari Nondo yupo. Tunaona Mudasiri Haya basi, Adolf Mtasigwa, tunawaona kina Faisal Salum Feitoto, tunawaona yani wachezaji hawa kina Selemani Mwalimu, ukiongeza na kina Mzize, ukija kuchanganya na hizi quality za kina huyu nani huyu dogo wa winga namba 15 Sabri. Yes, ukiongeza na hawa watu, yani tutakuwa na timu nzuri ambayo mashindano tunaandaa wenyewe na Watanzania tuna uhakika wa kufanya vizuri. Ila mkianza kutuchanganyia changanyia makande na nani na miogo, hatutaweza kupata chakula kilicho bora. Kwa hiyo sisi tunawaomba viongozi wa mpira wa miguu, timu yetu ya taifa hatujafuzu kwa maana ya kwamba tumefungwa kwenye mchakato, lakini tumefuzu kwa maana ya kufuzu kama mwenyeji wa mashindano tunaoandaa. Basi kwenye hayo mashindano haya masiala yaondoke. Haiwezekani dakika 90 mechi tulikuwa tuna uwezo wa kuimudu kushinda dhidi ya Sudani, lakini embu just imagine Saduni ametoka kucheza mechi jana dakika 90, mechi dume. Mchezaji anahitaji kupumzika hata masaa 72. 72 tu apumzike ili aweze kucheza mechi nyingine. Saduni kakitifua jana dakika 90 anakabwa na wanaume halali kabisa ambao wameshiba. Alafu unamchukua unakuja tena leo unamuingiza, ndo anafanya kama kile alichokifanya. Ile sio tu kitu ambacho amekifanya kwa bahati mbaya, ubongo tayari umeshafanya kazi kupitiliza, umechoka kufanya maamuzi. Anaweza kufanya tukio kama lile ukamuondoa kwenye karia yake ya mpira, tukamuona kama ni mhujumu uchumi wa taifa, kwa sababu red card ya national team hujue tofauti na vilabu.
Salama kabisa.
Salama kabisa. Pole kwa matokeo.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kabisa. Haya, tumepoa, matokeo yashatokea hayo. Kwa hiyo kikubwa tumejeruhiwa, nimeshapoa fresh.
Na pengine kwa namna ambavyo uliutazama mchezo kwa dakika 90, shida hasa ilikuwa wapi? Licha ya kwamba tulipata matokeo ambayo pengine tungepata zaidi ya goli moja tusingefika kwenye penalti.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama, mchezo ni mzuri. Nimeangalia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, mchezo ni mzuri. Sema tumetengeneza nafasi nyingi, tumeshindwa kuzitumia, lakini nafasi moja tulioipata tukapata goli, sio mbaya, lakini matokeo ya mpira ndio yako hivyo. Tanzania wanatakiwa wajue kuna kushinda, kuna kushindwa na kushindwa. Kwa hiyo tumeshindwa, tumshukuru Mungu, lakini sio mbaya. Mimi nasema tutajipanga kwa tunaokuja, tutakaa sawa vizuri.
Kwa namna ambavyo uliutazama mchezo ndani ya dakika 90, ni katika eneo gani la kiuchezaji timu ya taifa haikucheza vizuri, na kama mwalimu atasikia basi aweze kulifanyia kazi?
Timu inacheza vizuri, timu yote inacheza vizuri, sema tu tumetengeneza nafasi nyingi kama ninavyokuambia, tulikuwa tunaweza kupata hata magoli mawili ya kutokufikishana hata huko kwenye matuta. Timu iko vizuri, labda tuniambie kwamba mbele tumeshindwa kutengeneza nafasi, lakini timu kila idara iko vizuri. Mimi naambia tumpe muda mwalimu, atatutengezea timu ya ushindani na atakuja kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo timu imecheza vizuri, imepambana, tumepata ushindi huo wa goli moja, tumeenda kwenye matuta tumepoteza, ila timu imecheza vizuri, hakuna makosa yote ambayo yamejitokeza.
Haoni mfululizo wa matokeo mabaya kwa timu ya taifa unapunguza morali kwa mashabiki kuja kuingia viwanjani?
Amna, Watanzania tunapenda mpira. Wewe mwenyewe leo umeona hata kama angeka kiingilio tungeingia pia. Tunaipenda timu yetu na sasa hivi makocha ambao tunao na ndio makocha ambao tunawaamini huku upande wa Chani, upande wa AFCON ni makocha tunawaamini wote. Mimi naambia tu Tanzania kwamba tunajipanga, tuamini makocha, tutakuja kufanya vizuri tu. Timu yetu ndio hii, hakuna timu nyingine zaidi ya hii. Kwa hiyo tuamini makocha, tutakuja kufanya vizuri kabisa. Yeah, tutafanya vizuri.
Shukrani.